Wananchi wengi wanakuja kujiunga pale ambapo wakiwa wanaumwa, wakiwa hospitalini. Mwanachama anakwenda kituo cha hospitali, anakwenda Muhimbili, anapewa bili ya milioni 8. Kwa hiyo anakimbia kuja NHIF kukata bima ili aende akalipie bili ya nini? Ya matibabu. Hiyo sio bima. Sio kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kumudu zile gharama za matibabu. Kwa kuwa gharama zinaongezeka, inabidi sasa tusaidiane kwa pamoja. Wananchi wengi hawaji kujiunga wakati ambao hawana uhitaji, lakini muda mwingi wanakuja kujiunga pale ambapo kuna uhitaji. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Leo hauwezi ukampa kadi rafiki yako aende akatumie. Yaani huwezi ukampa. Zamani kulikuwa kuna matumizi mabaya ya kadi. Mtu anaweza kumpa kadi ndugu yake, jamaa yake. Mfano wanafunzi wako mashuleni, wako bweni moja, anaweza kashare watu wawili watatu. Lakini kupitia mifumo hii sasa leo inazuia. Wananchi walizoea anapougua anatumia pesa mfukoni, lakini ule utaratibu wa kulipa papo kwa papo una changamoto nyingi.
Naam, tupo hapa jijini Dar es Salaam. Tumefika katika ofisi ya NHIF mkoa wa Kinondoni ambayo inapatikana hapa Commercial Tower. Kama mnavyoona, lengo ni kuzungumza na kiongozi ama meneja mkuu wa kanda hii ama mkoa wa Kinondoni. Hapa tunamzungumzia Dr. Raphael Francis Malaba ambaye tunakwenda kufanya naye mahojiano kuhusiana na swala zima la bima ya afya. Tunafahamu sasa hivi serikali inapambana kuhakikisha kila mwananchi anaifahamu, lakini pia anaichukua na iweze kumsaidia kwa maana ya bima ya afya kwa wote. Hii masuala yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na masuala ya vifurushi, kuhusiana na utaratibu wa namna ya kujiunga na mambo mengine. Hayo yote tutayafahamu kutoka hapa. Mimi ni Gad Muya, nyuma ya kamera yupo Zakaria Juma. Tunahakikisha tunakuletea exclusive hii kupitia Global TV. Karibu sana. Namna ambavyo mwitikio, utekelezaji wa bima ya afya kwa wote, namna ambavyo mpaka sasa hivi tangu Januari 2026 kuanza mpaka hatua hii ambapo tupo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Raphael Francis Malaba, ni meneja wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya mkoa wa Kinondoni, na ninasimamia manispaa ya Kinondoni na manispaa ya Ubungo. Mfuko wa Taifa wa Bima Afya ni taasisi ya umma iliyoanzishwa kwa sheria sura namba 395 na ilianza rasmi mwaka 2001, na mpaka sasa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya NHIF unahudumia makundi karibu yote, tukimaanisha watumishi wa umma, sekta rasmi, umma na binafsi, mwananchi mmoja mmoja kama wamachinga, bodaboda, mama ntilie, wafanyabiashara, lakini pia makundi mengine kama wakulima, wavuvi, wafugaji pamoja na wanafunzi kuanzia shule za awali kabisa mpaka shule za vyuo vikuu wanapata huduma za NHIF. NHIF hii ambayo ina takriban miaka 25 kwa sasa, imepitia kipindi ambacho mpaka sasa taasisi ina uwezo wa kuhudumia wanufaika zaidi ya asilimia 8. Na tunapoongelea asilimia 8 tunaongelea kwamba zaidi ya milioni 6 wanufaika wanapata huduma za matibabu kupitia utaratibu wa NHIF. Na ni mafanikio makubwa, kwani kupitia kipindi hicho kimesaidia sana Watanzania ambao wananufaika kuweza kupunguza zile adha ambazo walitakiwa wazitumie kwa kutumia fedha zao za mikononi, na badala yake Mfuko wa Taifa wa Bima Afya unawasaidia. Hivyo basi katika kulitekeleza hilo, serikali iliona kwamba ni vyema sasa iende kupanua wigo mkubwa zaidi, kwamba badala ya kuongelea watumishi wa umma, badala ya kuongelea mwananchi mmoja mmoja, basi tuende kwa kila Mtanzania awe na uhakika wa bima afya. Katika kulitekeleza hilo, serikali ilitunga sheria. Sheria hii ya mwaka 2023 na utekelezaji wake wa kanuni 2024 umekuja moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba kila Mtanzania awe na uhakika wa matibabu. Kwa nini bima afya kwa wote? Mtu mwingine anaweza kauliza. Ni bima afya kwa wote kwa sababu leo gharama za matibabu zimezidi kuongezeka. Naposema gharama za matibabu zinazidi kuongezeka, sio kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kumudu zile gharama za matibabu. Kwa kuwa gharama zinaongezeka, inabidi sasa tusaidiane kwa pamoja, sababu hizi bima za afya huwa zinakuwa na misingi, na misingi yake mojawapo ni kwamba tunapochangia tunachangiana, tunasaidiana na hatuugui wote kwa pamoja. Kwa hiyo inaweza ikatokea mimi nimechangia, lakini akaugua mwingine na akaweza kutumia. Lakini mwisho wa siku, kwa kuwa gharama za matibabu ni kubwa, mtu mmoja mmoja hawezi akajilipia yeye mwenyewe.
Inabidi tuchangie kidogo kidogo ili tuweze kupata uhakika wa matibabu. Na mtu mmoja anapokwenda kulipia mchango, mfano labda 500,000, 800,000, milioni 1 au milioni 2, ni gharama kubwa. Lakini tukiwa wengi zaidi, kila mmoja anaweza kachangia kiasi kidogo kama 100,000, 150,000, 200,000, na akaweza au akawa na uhakika wa kupata matibabu. Lakini pili, kwa nini bima afya kwa wote? Ni bima afya kwa wote kwa sababu leo serikali imeweka miundombinu bora ya upatikanaji wa huduma. Leo mahospitali yamejengwa nchi nzima, vituo vya afya nchi nzima. Miaka 10 nyuma iliyopita, wanachama au wananchi ambao walikuwa wanahitaji kupata matibabu kutoka mikoa kama ya Rukwa, Katavi, kutoka mikoa kama ya Kanda ya Ziwa, walilazimika kusafiri zaidi ya kilomita 1000 kuja kupata matibabu, kwa sababu huduma kama za CT scan, huduma za dialysis zilikuwa hazipatikani katika mikoa ile. Lakini leo serikali, ukienda kila hospitali ya rufaa ya mikoa, kuna mashine za CT scan, kuna MRI, kuna matibabu ya dialysis. Haya yote yamesogeza huduma kwa wananchi. Sasa unaposogeza huduma kwa wananchi, lazima wahakikishie waweze kuzipata zile huduma. Yaani sio wao wanaziona huduma kwenye madirisha. Tunataka wazione, lakini pia waweze kwenda kwenye zile huduma kwenye vile vituo. Sasa ili kuwahakikishia kwamba wanapata zile huduma, ndio maana serikali imekuja na mpango huu wa bima ya afya kwa wote. Na katika kuanza sheria hii imekuja na mambo mengi mazuri. Kwanza, imehakikisha kwamba mwananchi kutoka sekta rasmi, umma na binafsi, anakuwa na uhakika wa matibabu. Na kwa mtumishi wa umma tumekuwa tukihudumia na mfuko wa taifa bima afya, tutaendelea kama kawaida. Lakini kwa mtumishi kutoka sekta rasmi binafsi walioajiriwa na makampuni, pia nao watakuwa na fursa ya kujiunga na bima za afya, aidha kwa kutumia skimu ya umma au skimu za binafsi, lakini watatakiwa kuwa na bima ya afya ili kuhakikishia matibabu wale watumishi ambao wanafanya kazi katika yale makampuni au katika zile taasisi. Lakini pamoja na hilo, kuna kaya maskini. Serikali katika kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anakuwa na bima, serikali katika kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayeachwa, basi serikali ili katika sheria hii ya bima afya kwa wote imeanzisha mfuko maalum, mfuko wa usawa. Huu mfuko umeainisha vyanzo vya fedha ambavyo vinakwenda kusaidia kaya zisizokuwa na uwezo, kaya maskini. Na kwa kuanza tukiangalia, ukichukua takwimu za wananchi waliokuwa wanasaidiwa kupitia, wananufaika kupitia mfuko wa TASAF, ilikuwa ni takriban kaya 970,000 na kitu. Unaposema kaya 900,000 na kitu, unaongelea na wanufaika wengi sana ambao serikali tayari imejipanga kwa ajili ya kuanza, na imeanza na kwa awamu ya kwanza kaya takriban 270,000 na kitu. Katika 270,000 na kitu hizi ni takriban wanufaika 1,200,000, na serikali tayari imeshatoa fedha za awamu ya kwanza takriban bilioni 48.8, na zile fedha zimeletwa mfuko wa taifa wa bima afya. Na NHIF kazi inayofanya, kama mmekuwa mkifuatilia tokea mwezi Januari mpaka sasa, NHIF iko mtaani, inatembea nchi nzima kwa ajili ya kuwahakiki wale wanufaika na kuwatengenezea kadi. Kwa leo tunapoongea hapa, ahadi ya mama ambayo alitoa kipindi kile ambacho anagombea sehemu ya pili, alisema kwamba nitapokuwa nimerudi madarakani nitahakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya. Lakini baada ya kuwa ameapishwa pia alisema ndani ya siku 100 nitaanza kutekeleza mpango wa nini wa bima ya afya kwa wote. Kwa hili tayari inatekelezeka. Serikali tayari imeshatenga bilioni 48.8 kwa awamu ya kwanza na zimeshaletwa mfuko wa taifa wa bima ya afya, na jukumu letu NHIF tunachokifanya mpaka sasa ni kutembelea zile kaya, kuhakiki na kuwapatia vitambulisho. Ni zoezi ambalo linafanyika, mnakwenda kila kata, kila mtaa, kila kijiji. Na takribani nikichukulia kwa manispaa ya Kinondoni ambayo mimi nasimamia, tumesajili takribani asilimia 55 ya lengo lile ambalo tulitarajia kuweza kulisajili. Lakini pia ukienda kwa Ubungo tumesajili takriban asilimia 61 kwa lengo lile ambalo tulitarajia. Na hili linafanyika kwa nchi nzima, kila sehemu. Kwa hilo ni swala la kwanza ambalo ni hatua ya msingi sana ya serikali kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaweza kufikiwa, kuhakikisha kwamba hili kundi ambalo ni kaya maskini, wananchi wasioziweza, pia nao wawe na uhakika wa kupata matibabu.
Perceptions zimekuwa ni nyingi sana ambazo hapo kabla ya maboresho haya ambayo umeyasema yamefanyika na hatua ambayo mmefikia mpaka sasa hivi kama serikali. Matokeo ya watu juu ya NHIF kwa sasa hivi, lakini pia na mkakati ambao upo sasa hivi na sheria mpya hii ambayo inataka kuwafikia kila mwananchi, kila Mtanzania kupata huduma zilizo bora, sio tu kupata bima ila kupata pia huduma zilizo bora. Mapokeo yakoje? Lakini pia mmefanya nini ama mmezingatia vitu gani kuhakikisha kwamba yale mawazo potofu ambayo yalikuwepo katika jamii mnahakikisha kwamba mnayaondoa? Kwa mfano watu kulalamika kwamba watu wenye bima wanapata changamoto wanapoenda kutibiwa, lakini dawa zinakuwa na tofauti na vitu kama hivyo. Mmejipanga vipi kuhakikisha masuala hayo yote yanakaa vizuri? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tunapoongelea suala la mapokeo ni yapi, tunaweza kusema kwamba mapokeo ni mazuri sana, na nitakuonyesha tu baadhi ya picha baadaye hapa, utaweza kuziona baadhi ya matukio ambayo tumekwenda katika hizi kaya maskini kuweza kuzisajili. Kuna maeneo ambayo unafika mpaka zile kaya, zile familia zilikuwa zinatoa machozi. Kuna maeneo ambayo tumefika zile kaya zilikuwa zina furaha ambayo iko zaidi ya kifani. Kwa sababu gani? Sababu hawakuamini kama watapatiwa kadi za bima, na walizoea kupewa pesa mfukoni. Leo anaambiwa anapewa kadi, na anapewa kadi ambayo ni ya kaya nzima. Unapoongelea kaya wanufaika takriban 6. Unaona, tumekwenda vijijini, mfano mimi nilikwenda kusaidia pia mikoa mingine, nilikwenda mkoa wa Arusha, nimekwenda Pwani pia, tumekwenda Simanjiro, tumekwenda Monduli, tumekwenda Ngorongoro, tumekuta mfano wa Masai. Mnamtengenezea kadi mpaka anashangaa. Anasema hatukuwahi kutarajia kama tunaweza na sisi tukafikiwa tukapewa kadi kama watumishi wa umma. Sababu zile kadi bahati nzuri ni kwamba wanazitumia kama watumishi wa umma. Anakwenda kituoni na kadi yake, anapokelewa, anapata matibabu moja kwa moja. Na tunavyosema hivi sio kadi za kupewa hazifanyi kazi. Tunavyoongea hapa tayari zinafanya kazi. Wanakwenda kwenye vituo vya zahanati, wanakwenda hospitali za wilaya, wanakwenda hospitali za rufaa za mikoa na wanahudumiwa kwa pamoja. Kwa hiyo ukiongelea swala la mapokeo, kama mapokeo ni mazuri sana. Wamepokea ni very very positive, na wengine walikuwa wanastaajabu, yani hawakutarajia kama wangeweza kulipiwa kupewa bima ile ambayo wanaipata kila sehemu. Hilo swala la kwanza. Swala la pili kwamba kama mfuko au kama taasisi tumejiandaaje katika jambo hili? Kwanza ni kwamba mabadiliko ya kinchi kisekta ya afya yanazidi kuongezeka. Wananchi walizoea anapougua anatumia pesa mfukoni, lakini ule utaratibu wa kulipa papo kwa papo una changamoto nyingi. Gharama zinakuwa ni kubwa, lakini wakati mwingine mwananchi anakuwa hana pesa lakini ameugua. Kwa hiyo kumtoa kwenye utaratibu ambao alikuwa amezoea kwenda utaratibu mwingine kuna muda unaohitajika. Na ndio maana kazi kubwa inayofanyika serikali ni kutoa elimu. Elimu kupitia social media, elimu kupitia mainstream media kama radio, kama TV na kadhalika, lakini elimu kupitia makongamano. Na ndio maana hata unavyoona hapa tuko pamoja na THEEXPO leo, tuko na kikao nao hapa, ni sehemu ya mikakati hiyo kwamba Watanzania lazima wafikiwe kwa namna nyingi, na namna hizi zipo platform mbalimbali. Leo unaongelea mwanamichezo, unaongelea mwanamuziki, unaongelea dancers, unaona, unaongelea mfanyabiashara, unaongelea machinga. Hawa wananchi wanahitaji watu mbalimbali kuweza kuwafikia. Mimi kama au sisi kama taasisi tunaweza kufikia kundi fulani, lakini kuna kundi jingine wenzetu wa Expo wataweza kufika kule kwa sababu wanafanya nao kazi, muda mwingine wana interact, na zile interaction inakuwa ni rahisi zaidi kwa ile elimu kuweza kuwafikia na kuweza kwenda. Katika maeneo mengine kama taasisi tumeendelea kufanya maboresho makubwa sana katika mifumo, na maboresho haya sasa yanaweza kusaidia na kupunguza changamoto zile za awali. Kwa mfano, zamani mwanachama alilazimika kuja ofisini kwa ajili ya kupata huduma. Leo kupitia mifumo ambayo tuko nayo tumeunganisha na taasisi zingine kama NIDA, kama RITA na taasisi zingine, ambapo mwanachama sasa leo inapotokea na uhitaji wa bima hana ulazima tena kuja NHIF. Anaweza akawa yuko nyumbani akaingia kwenye mfumo wa self service, akajisajili, akapata control number yake, akalipia na akatumia kadi yake. Lakini anapokuwa amejisajili pia sio kama miaka ya zamani ambapo ilibidi aanze kuja ofisini kufuatilia kadi yake atengenezewe. Kwa sasa kwa Mtanzania mwenye umri kati ya miaka 18 na kuendelea anatumia kadi yake ya NIDA kupata matibabu moja kwa moja. Kwa unapoondoa zile adha, unaondoa changamoto, unaona, kwa mwanachama unamwekea mazingira mazuri ya kuipata ile kadi, lakini kwa gharama nafuu zaidi. Maanake huyu mwanachama anakuwa na imani na taasisi, anakuwa na imani na serikali. Na ndicho tunachokiona kwa sasa kwamba badala ya kuanza kulalamika, kwa sasa wanakuja na Mapendekezo ya kuboresha zaidi, kwamba tunapendekeza hiki, zamani ilikuwa tunakosa hiki, sasa hivi tunapendekeza kuwe na jambo hili na hili. Kwenye upande wa watoa huduma kwa mfano, kupitia muunganiko wa hii mifumo, leo taasisi ina uwezo wa kumlipa mtoa huduma ndani ya siku 45, ambapo zamani ilikuwa inachukua mpaka siku 80, wengine mpaka siku 100. Kulikuwa kuna malalamiko. Lakini leo kupitia integration hizi, leo watoa huduma wengi wanalipwa ndani ya siku 40. Na hata kwa Kinondoni hapa unaweza kuchukua hata sample ya baadhi ya watoa huduma, utafika utaona wewe mwenyewe, wala hatuhitaji sisi tuongee. Mimi naongea with confidence sababu tunawalipa watoa huduma na malalamiko yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Hata ile confidence ya kuwahudumia wanachama imeendelea kuongezeka. Kwa hivyo basi, tunapoelekea utekelezaji huu wa bima afya kwa wote, taasisi itaendelea kuboresha, lakini pia ni matarajio yetu sasa kwamba upande wa watoa huduma wataendelea kuboresha huduma bora zaidi kwa wanachama, sababu kwa sasa upatikanaji wa huduma sio tatizo, huduma zipo, watoa huduma wapo, NHIF ipo tayari, fedha zipo, serikali imetoa fedha. Jukumu lililobakia ni utoaji wa huduma bora, ambao ni rai yetu sasa kama taasisi kwenda kwa watoa huduma, kwamba wanapoendelea kuwahudumia wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya, wawahudumie kulingana na miongozo ya tiba nchini, wawahudumie kulingana na taratibu zilizopo, lakini customer care ya wanachama iendelee kuwepo ili kuhakikisha kwamba wanachama waendelee waamini kufurahia zaidi huduma zinazotolewa na waendelee kujiunga ili tufikie ile azma ya kuwa na bima ya afya kwa wote.
Kuna mambo mengi sana yamezungumzika leo kwenye kikao ama semina ambayo imefanyika na THEEXPO. Mengi sana. Lakini mojawapo pia ambacho nimejifunza na ningetamani pia kwa yule ambaye anatazama sasa hivi kupitia Global TV aweze kufahamu ni kuhusiana na vifurushi. Vifurushi, watu wamekuwa na mawazo tofauti tofauti, maoni tofauti tofauti, lakini pia mitandao imekuwa ikizungumza mambo tofauti kabisa kuhusiana na vifurushi. Ningetamani umpe elimu anayetazama sasa hivi kupitia Global TV kuhusiana na swala zima la vifurushi ambavyo vipo sasa hivi na ambavyo vimetajwa. Karibu sana.
Asante sana. Tunaposema vifurushi vya bima ya afya, hivi vifurushi vimeandaliwa kwa kulingana na mazingira ya uhiari. Ukumbuke kwamba kabla ya kuundwa kwa sheria hii ya bima ya afya kwa wote, Watanzania walikuwa wanakuja kujiunga kwa hiari. Na wanapokuja kujiunga kwa hiari huwa kunakuwa na changamoto nyingi katika usimamizi wa hizi bima za afya, tunaita social health insurance. Na changamoto hizo ni zipi? Ya kwanza ni pale ambapo wananchi wengi hawaji kujiunga wanapokuwa na uhitaji, wanapokuwa wakati ambao hawana uhitaji, lakini muda mwingi wanakuja kujiunga pale ambapo kuna uhitaji. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Wananchi wengi wanakuja kujiunga pale ambapo wakiwa wanaumwa, wakiwa hospitalini. Mwanachama anakwenda kituo cha hospitali, anakwenda Muhimbili, anapewa bili ya milioni 8. Kwa hiyo anakimbia kuja NHIF kukata bima ili aende akalipie bili ya nini? Ya matibabu. Hiyo sio bima. Hiyo sio bima. Maana yake ni kwamba umekuja kuchukua fedha uende kugharamia matibabu. Sasa ukipata wananchi wote wanaokuja kujiunga wakiwa wagonjwa, hauwezi ukaendesha taasisi kama hiyo. Kwa katika mazingira kama hayo, zile bima ziliandaliwa, vile vifurushi vimeandaliwa kwa kuzingatia uhiari kwamba Mtanzania anakuja mmoja mmoja, hawaingii wote kwa pamoja. Lakini tunapoelekea kutekeleza swala la bima ya afya kwa wote sasa, limeangalia mazingira yote yale kwamba wananchi wataingia kwa wingi. Kuna kundi ambalo linaingia kwa sheria, kwa ulazima, mfano watumishi wa umma, mfano watumishi sekta rasmi binafsi, mfano kaya maskini ambazo serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuwalipia. Kwa kuwa makundi yanaingia kwa pamoja, maana yake zile athari tunaita riski, zile riski zinapungua, na zinapopungua kile kiwango kinapungua pia. Ndio maana sasa ukienda kwenye vifurushi, kuna vifurushi ambavyo vinakwenda vina gharama mpaka 500,000, unaona, 600,000, 800,000, milioni 2 na kadhalika na kadhalika. Lakini pamoja na kuwepo hilo pia bado kuna ukomo wa baadhi ya huduma, huduma fulani inaishia hapa au gharama fulani au nini na kadhalika. Zile controls zinawekwa kwa sababu kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna uhai na uendelevu wa taasisi, lakini pia kuhakikisha kwamba yule anayehitaji huduma apate huduma kulingana na miongozo na taratibu zake. Lakini pia wanaoingia kwa kuwa ni wachache, lazima wahakikishe kwamba wanakitumia kipi na wanapata wigo gani wa huduma. Huwezi tu kuwaacha kila mmoja akapata anachokihitaji. Lakini tunapokwenda kwenye bima ya afya kwa wote sasa, baadhi ya athari tunazipunguza. Walikuwa wanaingia wachache wakiwa wagonjwa, leo wataingia wengi. Unaona, kama hawa ambao serikali imewalipia takriban milioni 1,200,000 kwa awamu ya kwanza, wananchi milioni 1,200,000 kwa awamu ya kwanza ambao serikali imetenga bilioni 48.8. Hili kundi linaingia kwa wananchi ambao ni random. Wapo wazima, wapo wagonjwa, lakini wengi wanaingia kwa pamoja, na wanapoingia wote kwa pamoja, Nilipokuwa naongelea kule, kuna zile principles za social health insurance ambapo mojawapo inasema kwamba kuna the law of large number, kwamba tunapokuwa tupo wengi tunasaidiana. Tunapokuwa tuko wengi tunasaidiana kwa pamoja, kwamba sio kila mmoja anaugua wakati ule. Yupo atakayeugua atamsaidia mwingine, lakini yupo ambaye atakuwa yuko mzima atamsaidia yule ambaye ameugua. Unaona, kwa kuwa zile fedha zinaingia kwenye kapu moja, maana yake tunanufaika wote kwa pamoja. Kwa hiyo unapoongea swala la vifurushi, yes, kumekuwa na mtazamo, kumekuwa na mawazo, kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa Tanzania, lakini vimeandaliwa kwa mazingira ambayo yapo kwa sasa yaliyokuwa yanaoperate kabla ya kwenda kwenye ulazima wa bima ya afya kwa wote. Lakini tunapoelekea sasa kwenye swala hili la utekelezaji wa bima ya afya kwa wote, ndio maana serikali imekuja na kitita ambacho ni nafuu kwa shilingi 150,000 kwa kaya ya wanufaika wasiozidi 6. 150,000, unaweza ukaona 150,000 kwa mwaka mzima kwa gharama za matibabu kwa sasa ni kiasi bado ni kidogo, lakini kwa sababu tunaingia wengi, basi tutaweza kusaidiana tuweze kwenda katika mazingira hayo.
Sawa, tukielekea ukingoni, sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Unapozungumzia teknolojia, masuala ya kidigitali, kila kitu kimekuwa digitali sana sana sana. Upande wenu ikoje? Zamani tumezoea kuona ukienda kutibiwa lazima ujaze fomu nyingi ndefu, yani taratibu zinakuwa ni ndefu sana, na unakuta una mgonjwa na vitu kama hivyo. Sasa hivi ikoje? Mmejipanga vipi na kulingana na teknolojia pia iliyopo?
Asante sana. Swala la teknolojia, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya hauko nyuma. Una implement teknolojia kwa ukubwa wake. Karibu kila eneo la utekelezaji wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya leo limeboreshwa, linatumia mifumo, na sio mifumo tu, ni sio teknolojia peke yake, tumekwenda mpaka kutumia AI, akili mnembe tayari tunaitumia. Kwa mfano leo katika swala la usajili, zamani mwanachama alilazimika kujaza fomu anapokuja NHIF, alilazimika kuweka passport size, alilazimika kupeleka ile fomu kwa mwajiri iende ikasainiwe. Lakini leo tulishatoka. Hata leo mkitaka sample mnaweza mkaangalia, kuna watu wananchi hapa ambao wanasajiliwa wako hapa ofisini, mnaweza mkafika pale na mkaona mwanachama anakuja na namba yake ya NIDA tu. Akifika pale ni kuingiza namba yake ya NIDA, inavuta taarifa, anapewa control number, anaondoka. Hayo ni mapinduzi ya kwanza. Maana yake tumepunguza muda wa kusubiria, tumepunguza matumizi ya makaratasi, lakini mwisho wa siku anaweza kutumia namba yake ya NIDA moja kwa moja kule aliko. Lakini sehemu ya pili, upande wa watoa huduma, zamani walikuwa wanatumia makaratasi. Ukifika kituoni unajaziwa fomu, karatasi, unajaza, unasaini, unaenda kwa daktari, unarudi, ukimaliza unajaziwa, unaondoka na kadhalika. Ulikuwa ni mlolongo ambao ni mrefu sana. Lakini leo vituo vingi tumefanya integration, tumeunganisha taarifa kati ya mfuko na watoa huduma, ambapo ukifika kwa baadhi ya vituo, sio vyote, lakini vingi ambao utafika kwa sasa utakuta tena wanatumia mfumo. Ukifika hupewi karatasi, unaonyesha kadi yako, na kadi yako inaweza ikawa ni kadi ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, inaweza ikawa ni namba ya NIDA, inaweza ikawa ni pasipoti yako, inatosha kabisa kama zile taarifa zako zipo, unaweza ukafika pale. Na katika uhakiki, zoezi la uhakiki kwa sasa tumeunganisha mifumo yetu na NIDA, mifumo yetu ambapo kwa sasa mwanachama akifika pale anaweka kidole chake, tunaita biometric identification, tunamtambua yule ni fulani. Lakini wengine tunahakika kwa kutumia njia nini? Njia ya sura, tunaita facial recognition. Yaani mapinduzi ambapo leo hauwezi ukampa kadi rafiki yako aende akatumie. Yaani huwezi ukampa. Zamani kulikuwa kuna matumizi mabaya ya kadi, mtu anaweza kumpa kadi ndugu yake, jamaa yake. Mfano wanafunzi wako mashuleni, wako bweni moja, anaweza kashare watu wawili watatu. Lakini kupitia mifumo hii sasa leo inazuia. Lakini haijaishia hapo, sio kwenye uhakiki tu wa mwanachama au utambuzi, bado imekwenda mbele zaidi. Uwasilishaji wa madai. Zamani mtoa huduma ilibidi aanze kuchanganya yale mafomu, kujumuisha na kuyapeleka. Jifikirie vituo vikubwa kama Muhimbili ambaye anahudumia wananchi zaidi ya 2000, I mean zaidi ya 20,000 kwa mwezi kwa mfano. Yale mafomu unaweza ukaona, yani kwa anakuja yale makabrasha ya zile fomu yanakuja na karibia hii kabati ya mwezi mmoja, na inahitaji maafisa waende wakaanza kuyachakata yale madai. Hii inachukua muda mrefu sana, lakini pia muda mwingine kuna upotevu wa fedha kwenye kituo, kwa sababu anapokuwa anajaza yale mafomu kuna kukosea, kuna kuzidisha, kuna kuongeza. Hizo pia ni athari kwa mtoa huduma au kwa taasisi. Lakini leo taarifa zote zipo kwenye mfumo. Mgonjwa anapokwenda kwa daktari, daktari anatoa taarifa zake, anajaza kwenye mfumo, inakwenda maabara kwenye mfumo, kwenda kuchukua dawa pharmacy kwenye mfumo, mpaka unaondoka pale. Kuna sehemu tu ya kusaini kwa digital, unaondoka. Na akimaliza mtoa huduma anawasilisha madai electronically kwenye mfumo, yanapokelewa moja kwa moja. Ndani tunachakata madai, na kupitia teknolojia hii pia imesaidia Kuweza kuchakata madai kutoa aging kutoka 80 mpaka leo tunasema tuko ndani ya siku 45. Kuna baadhi ya watoa huduma tunalipa ndani ya siku 18, siku 20, inategemea na ukubwa wa kituo na madai yake jinsi ambavyo yamewasilishwa. Lakini kimsingi teknolojia hii imetusaidia kwa kiwango kikubwa sana kama taasisi. Kwa hiyo tuna ufanisi mkubwa sana kupitia teknolojia ambayo ipo na inayoendelea.
Mtazamaji, ni mahojiano maalum na Dr. Raphael Francis Mallaba ambaye tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya bima ya afya, na huyu ni meneja wa kimkoa wa Kinondoni, si ndio, ambaye tumekuwa naye hapa na nina imani tutaendelea kufahamisha mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la bima ya afya, lakini pia kuondoa zile fikra potofu ambazo zipo kuhusiana na swala zima la bima ya afya. Mimi Dokta nikushukuru sana na niendelee pia kukaribisha kwenye studio zetu za Global TV tuendelee kuzungumza na Watanzania juu ya hili swala la msingi kabisa.